Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Nam, darsa nambari 37 ni alqamhu, ngano. Alqamhu, ngano. Kharaja Ibrahimu yawman, ametoka Ibrahim siku moja, ila alhuqul, kuelekea mashambani, maa walidihi, pamoja na baba yake, biqasdi nuzha, kwa kukusudia matembezi. Wakana alwaladu, na alikuwa huyu mtoto, mughraman, ni mwenye kupendezewa, bil istifham, kufahamu au kuulizia. Wakana alwaladu, na alikuwa mtoto, mughraman, ni mwenye kupendezewa, bil istifham, kuulizia, an kulli ma yara, kila anachokiona. Wakana waliduhu, na alikuwa baba yake, yaarif shay'an kathiran an nabat, anafahamu vitu vingi kuhusiana na mimea. Fattafaqa, ikawafiki, an raa alwaladu, kuona huyu mtoto, habatan, punje, ala wajhi al-ardi, juu ya ardhi. Famadda yadahu liyakhudhaha, akanyoosha mkono wake ili aichukue. Fa idha hiya laziqa bil ardi, ghafla hiyo ni yenye kunasia katika ardhi. Fatarakaha, akaiacha. Walafata walidahu ilaiha, na akamgeuzia baba yake kuelekea katika hiyo punje. Faqala alwalid, akasema yule baba, hadhihi habbat qamhin, hii ni punje ya ngano, imtasat rutuba, imenyonya rutba, min al-ardi, kutoka katika ardhi. Fakabira jismuha, limekuwa umbo lake, watamazaqat qishratuha, na limejichana ganda lake. Fakharajat minha zaida, umetoka humo mzizi, nazalat fi turba, umetelemka katika mchanga, talaban lilghidha, kutafuta nini? Chakula. Wa hadhihi hiya aljidhru, na huu ndo mzizi. Falidhalika, na kwa sababu hiyo, tajidu alhabba, utaikuta punje, laziqatan bil ardi, imenasia katika ardhi. Wa idha taamalta fiha, na pindi utakapozingatia ndani yake, wajadta zaidatan ukhra, utaukuta mzizi mwingine. Mzizi mwingine, ukisema zaidatu shajara, na kusudiwa ni mzizi. Ukhra mwingine, tatadarraju fi nama, unakuwa kidaraja kidogo kidogo. Tatadarraju fi nama, unakuwa kidogo kidogo. Tadarruj ni kule kukua kwa daraja kidogo kidogo. Tatadarraj inakuwa inaenda kidogo kidogo, fi nama, katika ukuaji. Wata'lu kullama kathura alghidha, na unarefuka kula unarefuka, na mtumie Kiswahili hicho. Wata'lu, na unarefuka, kullama kathura alghidha, kadri kinavyokithiri chakula ndio unazidi kurefuka, unakuwa. Watukawinu saqa annabati, na unaunda kigogo cha ule mmea. Wahiya allati, nando ambacho, wahiya allati, nando kigogo ambacho, tahmilu, kinabeba, sumbulata alqamhi, shuke la ngano. Darsa nambari 38, iltimasul udhri, kutaka udhuru au kutafuta udhuru. Iltimasul udhri, kutaka udhuru au kutafuta udhuru. Raa mufattishun, aliona mkaguzi mmoja, maratan, mara moja, tilmidhan, mwanafunzi, saghiran, mdogo, jiddan, saghiran jiddan, mdogo sana, fi maktabi sanati alula, katika ofisi ya mwaka wa kwanza. Wakana, na alikuwa, la yaarif, ajui, kaifa yumsiku alqalam, vipi ashike kalamu. Waraa min wajhihi, na ameona katika uso wake, annahu, hakika yake, la yaarifu shay'an min durusihi, hafahamu chochote kuhusiana na masomo yake. Fasala almufattishu, akauliza, fasala almufattishu atilmidha hadha sual, akamuuliza huyu mkaguzi mwanafunzi swali hili, ayul adadaini akbar, ipi moja kati ya idadi mbili kubwa zaidi, 13, 13, am 17 au 17? Faqama tilmidhu waqifan, akasimama yule mwanafunzi, waqala, na amesema, 13 ya sayyidi, 13 ndo kubwa, bwana wangu. Faqala almufattish, akasema yule mkaguzi, isma ya bunayya, sikia ewe kitoto changu, idha kana indi, pindi itakapokuwa kwangu mimi, sallatani min adh-dhura, kuna vikapu viwili vinavyotokana na mahindi, kuna vikapu viwili vya mahindi. Wahidatun, adh-dhura ni hindi, wahidatun moja, wahidatun kikapu kimoja, fiha ndani yake 13 mutran, kuna mahindi 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo tumeona maneno mawili hapa, dhuratun na mutrun, kadhalika inaitwa ni hindi, mutrun hindi na dhuratun kadhalika ni hindi. Wathania, na kikapu cha pili, fiha ndani yake 17, kuna mahindi 17. Fa idha aradtu alayka, pindi nitakapovileta kwako, pindi nitakapovidhihirisha kwako, pindi nitakapovileta kwako na kuvidhihirisha kwako, ayatuhuma ta'khudh, kipi kati ya hivyo viwili utakachokichukua? Faqal, amesema Ule mtoto, akhudhu as-sallata allati, nitachukua kikapu ambacho fiha, ndani yake, 13 mutran, kuna mahindi 13. Fawajjaha almufattish, akaelekeza yule mkaguzi, as-suala, ili swali, ila jamii talamidh, kwa wanafunzi wote. Waqala, amesema, hadha tilmidhu, je, mwanafunzi huyu musibun am mukhti, ni mwenye kupatia au mwenye kukosea? Amepatia au amekosea? Farafaa tilmidhu yadahu, akanyanyua mwanafunzi mmoja mkono wake. Waqala, na amesema, huwa musibun, yeye ni mwenye kupatia. Fasalahu mufattish, amemuuliza yule mkaguzi, limadha, kwa nini? Faqala, amesema, liannahu, hakika yake, la yuhibbu dhura, hapendi mahindi, ndio maana amechagua idadi chache, maana angekuwa anapenda angechagua idadi kubwa. Na insha Allah taala tuishie hapa, tutakuja kuanzia darsa ya 39 insha Allah taala. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.